Mungu akubariki, kubariki mheshimiwa. Barikiwa na Bwana. Tena Mungu akutangulie. Mungu akupe afya. Wanakwaya jipangeni hapa, shida mnaangalia mazuri. Nimesema tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Jamani, tena mjipange muangalie hivi. Tunaangalia hivi. Tunaangalia hivi. Mheshimiwa Mungu, yuko Mungu, usijali. Ushindi ndio huo. Wamama wanamesa bwana. Atashughulika Mungu juu yako wewe. Jamani, hebu inua mikono yenu juu, inua mikono, inua mikono, inua mikono hiyo. Inua tena, inua tena. Usijali mheshimiwa, kazi ndio hiyo. Usijali, yuko Mungu juu yako. Haya, mrudi kidogo dogo mlikotoka. Mheshimiwa anataka kusema jambo. Mnarudi wanakwaya mdogo mdogo, ili sasa nimpe nafasi hiyo.
Leo ni siku ya maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndugu mwenyekiti wa madhehebu ya Kikristo kata ya Hungumalwa, Askofu Masanja, na viongozi mbalimbali, wachungaji mbalimbali wa kanisa kata ya Hungumalwa.
Amen. Amen.
Ndugu zangu, kwanza kabisa ni washukuru sana Dr.
Amen.
Samia Suluhu Hassan, muombeni afya njema.
Amen.
Muombeni apate awe na afya njema.
Amen.
Mambo yote mengine yakushe. Anaenda kwenye safari ya kuomba kura, apate afya njema na awe na nguvu ya kutosha. Na hiyo ndio nimeona nimwombee rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan awe na afya njema, Mungu amuongoze ili aweze kushinda kwa kishindo kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Ndugu zangu, mimi pia kama mbunge wenu, muda ukifika nitachukua form, nitarudisha form. Niombeni afya njema ili safari tuimalize vizuri, tuwe pamoja.
Amen.
Uliotupa Mungu viongozi wanaoongoza vema katika nchi hii ya Tanzania. Tunaye rais, tunao wabunge, tunao madiwani, lakini pia Mungu tunao wote viongozi wa serikali na chama. Asante Mungu kwa kila mmoja kumpa nafasi ya kuongoza raia wa nchi hii. Kipekee Mungu wa mbinguni, ni wewe uliyewezesha kufanya mambo mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania. Hasa Mungu, maeneo yetu haya jimbo la Kwimba naongozwa mtumishi wako Mansuri. Bwana, tunaona mambo mengi yamekwenda bado kufanyika.
Tulifanya maombi kwa ajili ya taifa letu.
Amen.
Uchaguzi ule tulipita salama.
Amen.
Ulitekeleza na mlitekeleza ilani kama mlivyokuwa mmetumwa.
Amen.
Mlifanya vizuri kuwaongoza wananchi. Tulikupa zawadi ya ungo. Wakati ule hatukuwa na barabara ya kwenda Ngudu, hatukuwa na umeme, hatukuwa na maji, hatukuwa na kituo cha afya, hatukuwa na sekondari Hungumalwa.
Amen.
Kwa kweli ulichambua vizuri masuala ya wananchi, na sasa tumeona matokeo mazuri. Ukitaka kwenda Ngudu sasa ni rahisi, tunakimbia mara moja, magari ni mengi na maji Hungumalwa yanapatikana bila shida, umeme unaona kila mahali, ila tuna
Hapa naomba ushukuru, upokee shukrani zetu kwa dhati kwa utayari wako. Nashuhudia kwamba wakati nikiwa katikisa kigango cha Hungumalwa ulitusaidia shilingi taslimu shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Ukuchoka kusaidia madhehebu mbalimbali, madhehebu mengi ya Hungumalwa ulishiriki kutusaidia, akiwemo mchungaji wetu Mheshimiwa Masanja kupitia uongozi wake ndani ya kata ya Hungumalwa. Naomba basi wachungaji wote makofi kwa mbunge wetu.
Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tulitangaza ilani 2020, tukafika kuinadi hapa Hungumalwa, tutawatekelezea mambo kadhaa kadhaa, na leo muda umefika vizuri tuwaambie mambo tuliyofanya ndani ya jimbo la Kwimba. Kwimba hoye!
Hoye!
Kwa hiyo ndugu zangu, Ilani ya Chama cha Mapinduzi kimetekelezwa kwa asilimia kubwa sana ndani ya jimbo la Kwimba.
Amen.
Ndugu zangu, tukianza na masuala ya elimu. Kwenye masuala ya elimu, ndugu zangu wananchi wa Hungumalwa, pamoja na kujengwa, tumejenga sekondari 5 mpya ndani ya jimbo la Kwimba.
Amen.
Sekondari ya Hungumalwa, Kilyaboya, Bupamwa, Shirembo, Kabale, na bado kuna sekondari mbili tunaenda kujenga ya Manai, na mwaka huu Mungu akitujalia nikiwa mbunge wenu naenda kujenga sekondari mpya Runere.
Amen.
Watoto wetu wa Runere wana changamoto ya kupata sekondari, tutajenga sekondari mpya Runere ili tuwe na sekondari 3 kwenye kata ya Hungumalwa. Ndugu zangu, kwenye elimu, kwenye sekondari tumejenga madarasa 130. Sekondari zote sasa hivi kwenye jimbo la Kwimba tuna sekondari 20. Sekondari zote kwenye jimbo la Kwimba lina madarasa mapya. Mara ya kwanza mwaka huu watoto walipotoka shule ya msingi kwenda sekondari hakuna mtoto alienda na madawati. Madawati yalikuwepo kwenye darasa shule zote za sekondari. Mama Samia hoye!
Hoye.
Kwa hiyo ndugu zangu, tumepiga hatua kubwa kwenye kujenga sekondari. Pamoja na kujenga sekondari, ndugu zangu, tuna chuo cha VETA kimeshajengwa, kimeanza kutoa huduma na mafunzo kwa watoto wetu wa jimbo la Kwimba. 5 mpya zimejengwa kwenye jimbo la Kwimba. Hilo ni swala la elimu. Ndugu zangu, sitawaambia mambo mengi sana. Tumejenga nyumba za walimu, tumejenga matundu ya vyoo, siyasemi kwa sababu ni mengi sana. Nimeona niseme machache. Tukienda ndugu zangu kwenye masuala ya umeme. Kwenye masuala ya umeme tuna vijiji 59, tuna mitaa 14. Vijiji vyote vya jimbo la Kwimba vina umeme, mitaa 14 zote zina umeme. Pamoja na hayo ndugu zangu, tuna vitongoji 473 kwenye jimbo la Kwimba. Zaidi ya vitongoji 190 vina umeme sasa hivi, na tunakoelekea kwenye miaka 5 ijayo tutahakikisha vitongoji vyote vilivyobaki vyote vinapata umeme ya uhakika.
Mheshimiwa mbunge ametekeleza tulivyokuwa tunaomba ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa mbunge, kumbukumbu tuliombea hapa hapa kula, na leo tumeombewa hapa hapa na viongozi wa dini.
Amen.
Naamini kwa mapenzi ya dhati na umati huu tumeshashinda. Lakini nilikuwa nasikitika kidogo, viongozi wa dini walikuwa hawezi kusema kuwa hawa ndio viongozi wetu wameshapita. Huu Mheshimiwa mbunge tumeshashinda, wanahitaji kutuapisha tu. Kwa hiyo siku tukichukua fomu basi wale wengine inabidi wawe wa mwisho ili na wao watupigie kura. Kuna watu wanagombea afu huwa wanapata zero, lakini bado wamo tu. Wanasema kwenye msafara wa kenge na mamba wamo. Kwa hiyo mimi naamini ndugu zangu wananchi wa Hungumalwa, sisi na Mheshimiwa mbunge tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kusema tumetekeleza 100%, lakini 85% tumetekeleza.
Kongamano kubwa hapa, Mchungaji Masanja anajua na viongozi wengine wa madhehebu ya dini. Tulipiga hapa mkutano wa hadhara, Mheshimiwa mbunge akatoa zaidi ya milioni 25 ambazo ziligawanywa makanisa yote yaliyoko kata ya Hungumalwa. Kila kanisa lilitengewa fedha. Roman Katoliki walipewa shilingi milioni 5, CCAC tukapewa matofali 3,000, lakini wote walichukua. Kila dhehebu tulizigawana hapa, kazi ikafanyika. Leo makanisa yamewekewa nguvu kubwa na Mheshimiwa mbunge kwa pesa zake za mfukoni yeye na familia yake, na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na mpe ujasiri wa kuongoza wananchi wa Hungumalwa na wananchi wa jimbo la Kwimba.
Amen.
CCM oye! Hapo vipi? Tumsifu Yesu Kristo. Ombi kwa wachungaji na viongozi wengine, tukitoka hapa, huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa upande wa rais tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa na mheshimiwa mbunge, tayari tumeshateua mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wake Dr. Emmanuel Nchimbi ndiyo watakaokamata bendera ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kuwaombea usiku na mchana, viongozi wao waendelee kushinda, lakini endelee kumwombea mheshimiwa mbunge. Kwa upande wa udiwani, itakapofika tarehe 26 28 mwezi wa 6, kila mtu anaruhusiwa kwenda kuchukua fomu ya ubunge na udiwani, nafasi kwa ziko wazi. Kazi yenu kubwa.
Ni kuhakikisha kwamba mnachagua diwani mcha Mungu, mbunge mcha Mungu, anayeheshimu watu, ambaye watakwenda kuwatumikia wananchi wa kata Hungumalwa na wananchi wa jimbo la Kwimba. Hapo vipi? Mshike jirani yako mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono.